Ndugu watazamaji wetu kupitia chaneli yetu ya Masjid Songea TV, bado tupo katika siku nyingine tena na wakati mwingine tena kupitia katika kipindi chako pendwa cha Elimika na Malenga, na pia katika siku ya leo pia bado tupo katika upande wa muhadhara na tuko naye Sheikh Suleiman bin Abbas Yusuf, na mada inshallah atakayohudhurisha kwetu ina kichwa cha habari kisemacho mambo matano ayajuaye ni Allah peke yake. Mambo matano ayajuaye ni Allah peke yake. Watazamaji wetu kupitia chaneli yetu hii ambao mko nje ya hapa tulipo, mnaweza mkatuma maswali yenu kupitia katika namba ya WhatsApp ambayo inapita hapo kwenye simu yako, na inshallah maswali yako shekhe atayajibu. Lakini pia vile vile na kwa sisi ambao tuko hadhiri hapa, basi pia tunaweza tukaandaa maswali yetu sambamba na mada yetu ya leo. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe taufiki na afya njema shekhe aweze kulisimamia jambo hili inshallah. Karibu sana shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Wa nahnu mujtami'una amma ba'di ayyuhal ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kama mada ilivyosema, mambo matano hakuna anayeyajua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Nilipokuwa safarini na kwenda mkoa wa Katavi Mpanda, nilipitia pale chuo kikuu cha Kiislamu Morogoro MUM kuwasalimia. Nikaswali salati dhuhuri pale, nikaongea kidogo na vijana wa Kiislamu na Waislamu, nikala chakula pale. Wakati nilipokuwa naondoka, viongozi wananisindikiza akiwepo Dr. Abillahi Kitota. Basi ghafla akaja kijana akanambia, shekhe, ukiondoka hapa uondoke na kitabu chako hiki. Ananipa kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Nikamwambia kitabu hiki ni changu, lakini hiki ni Qur'ani, ni kitabu cha kila Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Sasa ina maana kama vile mimi nilikisahau, nilikuja nacho, ndiyo sasa hivi unanikabidhi. Akanambia hapana, mimi ninakupa ukiwa wewe ni mhubiri wa dini ya Kiislamu, wewe unashughulika na Qur'ani. Akanambia Qur'ani katika kuisoma Nimeona katika sura ya 31, Surati Luqmani, aya ya 34, Qur'ani inasema ya kwamba mambo matano hakuna anayeyajua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Jambo la kwanza, Qur'ani imesema ya kwamba hakika ujuzi wa kiyama uko kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeteremsha mvua wakati autakao, na yeye ndiye anayeyajua yaliyomo matumboni mwa viumbe wa kike, kuwa watazaa au hawazai, watazaa wanaume au wanawake, mapacha au sio mapacha, au hawatozaa kabisa. Hakuna anayejua haya isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na wala nafsi yoyote haijui ya kwamba kesho itachuma nini, na wala nafsi haijui itafia katika ardhi gani na itazikwa katika ardhi gani. Hakuna anayejua hayo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakika yeye ndiye mjuzi na mwenye habari ya mambo yote. Akaniambia, mbona katika mambo haya matano mambo mawili mwanadamu anayajua. Mwanadamu leo anajua ya kwamba kesho mvua itanyesha au hainyeshi, itanyesha wapi na wapi na wapi na wapi, kwamba ile mvua haitonyesha. Tena kwa vipimo maalumu, watu wa meteorology wanaeleza maeneo gani yatakuwa ni makavu, maeneo gani yatakuwa na mawingu, maeneo gani yatakuwa na rasharasha, mvua za hapa na pale, maeneo gani yatakuwa na radi, maeneo gani mvua itanyesha. Hili hapa mwanadamu analijua leo. Mwaka huu kutakuwa na mvua kubwa au ndogo, wanasema watu wa meteorology. Kesho upepo utavuma kutoka upande fulani na kwenda upande fulani, tena kwa kasi, inatajwa kasi fulani. Mawimbi ya bahari yatakuwa na ukubwa fulani. Jua litaanza kuchomoza mkoa gani, saa ngapi na dakika ngapi na sekunde ngapi, na litazama mkoa gani, saa ngapi na dakika ngapi na sekunde ngapi. Mwanadamu kutokana na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, watu wa meteorology wanajua hilo na wanalisema. Na pia mwanadamu amefikia mahali leo anatengeneza mvua, artificial rain, na mvua ikanyesha na watu wakapanda mazao na wakavuna. Hii artificial rain walikuwa wanatengeneza kutokea hapa hapa chini ardhini, wanaita ground rain making. Sasa hivi wameacha. Sasa hivi wanatengeneza mvua wanaita aerial rain making. Wanatengeneza mabarafu yanapakiwa kwenye ndege maalum imetengenezwa kwa kazi hiyo.
Wanaruka futi 25,000 mpaka 30,000. Wakifika pale, hapo ndipo panapopatikana mawingu ya mvua. Wanakwenda wanayamwaga yale mabarafu. Mawingu haya ya mvua Qur'ani imeyataja kwa jina la muhsiratin. Haya ni kia siku ya Juma nililala pale, nikapandishwa mimbar. Qur'ani imeeleza watu wanaotoa hoja kwanza kama hizi wanakuwa wao wameshindwa kutofautisha baina ya ujuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaokizunguka kila kitu na jitihada ndogo ndogo alizokuwa nazo mwanadamu za kujaribu kujua mambo kutokana na dalili fulani fulani au ishara fulani fulani. Na pia watu wanakuwa wameshindwa kutofautisha baina ya kudura na kadari. Kudura ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa ni wa kwake yeye peke yake. Kadari ni ile mipangilio yake ambayo tayari amekwishaipanga, inasubiriwa itokee tu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya mambo anaweza akamwezesha mwanadamu akajua kutokana na tafiti za kitaalamu. Hebu kwanza tuirejee ile aya aliyoitoa yule kijana. Qur'ani sura ya 31 Luqmani aya ya 34, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Sadaqa Allahu al-azim. Hakika ujuzi wa kiyama uko kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na yeye ndiye anayeteremsha mvua wakati autakao, na yeye ndiye anayeyajua yaliyomo matumboni mwa viumbe wa kike, kuwa watazaa hawa au hawazai, watazaa mapacha au sio mapacha, wanaume au wanawake, au hawatozaa kabisa. Hakuna anayeyajua haya isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na wala nafsi yoyote haijui ya kwamba kesho itachuma nini, na wala nafsi yoyote haijui ya kwamba itafia katika ardhi gani. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mjuzi na ndiye mwenye habari ya mambo yote. Tuyachukue mambo haya matano tuyapange katika vifungu vitano kama vilivyopangwa na aya hii ya Al-Qur'anul Karim, kisha tukipitie kifungu kimoja baada ya kingine ili tupate kuona ni kweli mwanadamu kwamba ameweza kuvunja wigo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuingia ndani yake na kujua ghaibu ya Mwenyezi Mungu. Katika haya mambo matano aliyoyasema ndani ya sura ya 31 Luqmani aya 34 kuhusu habari ya kiyama. Hapa hakuna utata wowote, hakuna mtu atakayeweza kuja, mtu wa fani yoyote ile ya kiilmu, hakuna atakayeweza kuja akatuambia ya kwamba tarehe kadha, mwezi kadha, siku kadha, saa kadha na dakika kadha na sekunde kadha, mwaka kadha itakuwa ndiyo mwisho wa ulimwengu huu. Hakuna. Alitokea mtu akaja akasema tu kwamba mwaka fulani ukifika itakuwa ndiyo mwisho wa ulimwengu huu, lakini hakusema tarehe wala saa wala dakika wala sekunde wala siku wala mwezi, hakusema. Alisema tu mwaka fulani ukifika itakuwa ndio mwisho wa ulimwengu huu.
Ukafika ule mwaka na ukapita na kiyama hakikutokea. Wakamuuliza, akasema nilikosea kupiga mahesabu. Mpaka dakika hii sasa hivi yuko kimya. Qur'ani katika sura ya 79, surati An-Nazi'ati, aya ya 42 mpaka aya ya 46, Mwenyezi Mungu anasema yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Sadaqa Allahu alazim. Wanakuuliza kuhusu habari ya kiyama kwamba kutokea kwake kutakuwa lini hiki kiyama. Waambie hao, ni nani huyo anayeweza kutaja habari hii ya kiyama? Yuko wapi aje kusema habari hii ya kiyama? Yuko wapi? Habari ya kiyama ilmu yake iko kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wewe ni muonyaji tu kwa yule anayekiogopa hicho kiyama. Siku watakapokiona hicho kiyama, watajiona wao hawakuishi katika dunia isipokuwa kama jioni moja hivi au mchana mmoja, kwa kishindo kitakachowafika kutokana na hiki kiyama. Watukufu wa Islamu, sasa hivi nimeona vituo vingi vinavyoongoza safari za anga za juu, wakiwepo NASA, wakiwepo ESA na watafiti wengine. Sasa hivi wanafuatilia suala la kiyama na wanasema kwamba jambo hili litakuja kutokea siku moja, litakuja kutokea, na tayari wamekwisha likipa jina, wanakiita Big Crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, kubomolewa bomolewa kuliko kwa kukubwa na kuvunjwa vunjwa kuliko kwa kukubwa. Wanasema jambo hili litatokea, halizuiliki. Na wanasema baada ya maisha haya, wanasema kutakuwa na maisha mengine tena yatakuwepo, na wamekwisha yapa jina oscillating of the universal. Ni nini? Ni akhera. Wanasema ipo baada ya maisha haya kuvunjwa vunjwa na kubomolewa bomolewa na kusagwa sagwa, kutakuja kuwa na maisha mengine tena, wameyaita oscillating of the universal. Karibu vituo vingi na vyuo vikuu vikubwa duniani vinafuatilia suala la kiyama, na wanasema kwamba kipo, wamekipa kijina Big Crunch, na wanasema ikishatokea hiyo Big Crunch itatokea kitu kingine wamekiita singularity, kwamba maumbile yatakuja kukusanywa pamoja, na Qur'ani imeeleza hii, wajumia shamsu wal qamar, itakuja kutokea singularity. Na wanasema kwamba kutatokea tena kitu kingine wamekiita black hole, ya kwamba mbingu zitapasuka pasuka, zitakuwa milango milango, kwa kuwa mwezi, jua, nyota zitakuwa zote zimepukutika, na mwezi na jua zimekusanyika pamoja, mbinguni kutakuwa na giza totolo, na kwa kuwa mbingu zitakuwa zimepasuka pasuka, kitakachotokea hapo wamekiita kitu wanasema black hole. Na haya yote kia Qur'ani imeyaeleza haya. Insha Allah nitakuja kuyazungumza katika darasa lingine, kiyama ndani ya Qur'ani na sayansi, na wasemavyo wanasayansi na wasemavyo wanawazuoni wa Kiislamu kuhusu kiyama. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutakuja kulizungumza darasa hilo. Kwa hiyo katika suala la kiyama halina utata wowote. Hakuna anayeweza kusema ya kwamba anajua ya kwamba kiyama kitatokea lini. Suala la pili, mvua. Ni kweli kutokana na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, watu wa meteorology tunawasikia wanatuambia katika maredio, katika matelevision Katika magazeti ya kwamba kesho mvua itanyesha sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani, mvua hainyeshi. Sehemu fulani itakuwa ni kame, sehemu fulani kutakuwa na rasharasha za hapa na pale, sehemu fulani kutakuwa na mawingu, sehemu fulani kutakuwa na radi, au mwaka huu mvua itakuwa kubwa au ndogo. Wanatuambia mawimbi ya bahari kesho yatakuwa na ukubwa kadha. Wanatuambia pia kwamba siku kadha kitatokea kimbunga na kitapita sehemu kadha, sehemu kadha, sehemu kadha, na kitakuwa na ukubwa wa nguvu kadha. Wanasema watu wa meteorology. Na wamefikia mahali hapo, nimeeleza kwamba sasa hivi kuna artificial rain, mvua ya kutengeneza. Wanatengeneza mvua na ikanyesha na watu wakapata mazao. Je, hii haionyeshi ya kwamba wameingia katika kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utabiri wa hali ya hewa tunaosoma magazetini na kusikia maredioni na katika matelevision, si katika ilmu ya ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na mambo ya upepo na mvua. Twasema hivi kwa sababu gani? Twasema hivi kwa sababu wanachokifanya wale watu wa utabiri wa hali ya hewa, watu wa meteorology, ni kukusanya taarifa mbalimbali zinazohusiana na hali ya hewa. Taarifa wanazozikusanya, kasi ya upepo unakwenda kwa kasi gani na unaelekea wapi, mwelekeo wa mawingu na yana uzito gani na yanasukumwa kupelekwa wapi. Hapa unakuja kuona ya kwamba uwezo wa mwana hali ya hewa kutabiri mvua au kutabiri mambo ya hali ya hewa, uwezo wake umefungamana na kukusanya taarifa mbalimbali za vitu mbalimbali ambavyo toka hapo vipo, vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vimeratibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vimewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vimetiishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vimtumikie mwanadamu. Hapa unakuja kuona udhaifu wa watabiri wa hali ya hewa, ya kwamba bila ya kupata taarifa zote hizo hawezi kutabiri hali ya hewa, na hata kama atapata taarifa zote hizo inakuwa bado tu, inakuwa ilmu yake siyo ilmu iliyokuwa na yakini, isiyokuwa na shaka yoyote ndani yake, bali yanakuwa ni makisio ya kitaalamu tu. Na ndiyo maana watakwambia kwamba kesho kutanyesha mvua kubwa kukawaka jua kali, kesho kutawaka jua kali kukawa na mvua kubwa. Na wao wenyewe wanavyotabiri ile hali ya hewa wanakuambia ya kwamba tunategemea huenda kukawa kuna mabadiliko kidogo kinyume na vile walivyotabiri. Hivi sivyo ilivyo ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na mambo ya utabiri wa hali ya hewa na kuhusiana na mvua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye alijua kabla ya kuziumba mbingu na ardhi, kabla ya kuumba ulimwengu huu, alijua mvua zote zitakazonyesha. Na baada ya kuumba ulimwengu huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mvua zote zitakazonyesha mpaka kumalizika kwa ulimwengu huu. Ilmu kama hii ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hatuwezi kulinganisha na ujuzi mdogo aliyokuwa nao mwanadamu wa kujaribu kujua mambo kwa kutumia dalili fulani fulani au ishara fulani fulani au alama fulani fulani. Na hatuwezi pia ilmu hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukalinganisha na ilmu ya mwanadamu isemayo dalili ya mvua ni mawingu. Na ndiyo maana Uislamu, Qur'ani haijawakataza watu kujifundisha mambo yanayohusiana na mvua.
Kinyume chake Qur'ani, Uislamu umewafungulia watu milango. Hii ni fani ya kiilmu, meteorology. Qur'ani imewataka watu wasomee. Katika sura ya 35, surati Fatir aya 27, Mwenyezi Mungu anasema alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Je, hivi wewe huoni jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoiteremsha ile mvua kutoka mawinguni? Hapa Qur'ani inawataka watu wasomee meteorology. Hapa inazungumziwa habari ya meteorology, kwamba watu wasome fani hii ya kiilmu ya meteorology, waisomee ile mvua, na kutokana na mvua hiyo tukaotesha matunda ya aina mbalimbali. Hapa Qur'ani inataja habari ya agriculture, kilimo, kwamba watu wasomee kilimo, waende kama vile SUA wakasomee kilimo, waende Mati Uyole wakasomee kilimo. Alafu akasema mukhtalifan, tukaotesha matunda mukhtalifan, tukaotesha matunda ya aina mbalimbali na yenye rangi mbalimbali. Hii ni fani ya kiilmu. Kuna watu wanasomea yale matunda tu. Fani hii inaitwa horticulturist, watu wanatakiwa wasomee. Hizi ni fani za kiilmu, watu wanatakiwa wasomee. Ikiwa hii meteorology nayo pia wanatakiwa wasomee. Hii ni Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matunda yenye rangi mbalimbali, Qur'ani hapa imesema zile rangi zile za matunda, za mboga, za majani, zile rangi mbalimbali. Kuna matunda yenye rangi ya kijani, kuna matunda yenye rangi nyekundu, kuna mboga mboga zenye rangi ya kijani na kuna mboga mboga zenye rangi nyekundu. Ile rangi ile ina manufaa pia ndani yake. Qur'ani hapa imeitaja rangi kwamba zile rangi zinaondoa sumu pia ndani ya mwili wa mwanadamu kupitia zile rangi za matunda mbalimbali. Kwa hiyo hizi ni fani za kiilmu, wanatakiwa watu wasomee. Katika sura ya pili Al-Baqara aya 29 akasema, wa huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbieni vitu vyote vilivyomo katika ardhi, vilivyopo juu ya ardhi na ndani ya ardhi. Na aya hii pia ndiyo iliyotaja petroli, diesel, kerosene, mafuta ya taa, gesi, zote zimetajwa hapa. Wa huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Yule kijana mmoja yeye aliniuliza kule chuo kikuu kule Zanzibar University, akasema, shekhe, katika Qur'ani sijawahi kuona Qur'ani ikitaja petroli, ikitaja diesel, ikitaja kerosene mafuta ya taa, ikitaja Jet 1 mafuta ya ndege, ikitaja oil, ikitaja grisi. Sijapata kuona katika Qur'ani ikitaja vitu hivi vyote na madini yote na nishati zote ndio zimetajwa kwenye aya hii. Wa huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye aliyekuumbieni vitu vyote vilivyomo ndani ya ardhi. Petroli mwachimba wapi? Diesel mwachimba wapi? Jet 1 mafuta ya ndege mwachimba wapi? Gesi mwachimba wapi? Mwachimba katika ardhi na madini mengine mbalimbali. Kwa hiyo aya hii ndiyo iliyotaja vitu vyote hivyo, ndio vimetaja hapa. Qur'ani ni tofauti na vitabu vyenu vya kifizikia au vya kibiolojia, kutaja jambo moja moja. Huo sio uzungumzaji wa kiungu.
Katika sura ya 29 Al-Ankabuti aya 20, Mwenyezi Mungu akasema, qul siru fil ardi fandhuru kaifa badaa al-khalqi, waambie hao kwamba watembee katika ardhi wakaangalie jinsi tulivyoanzisha kuumba. Milango hapa inafunguliwa, watu wafanye tafiti, watu watengeneze masatellite hayo wayarushe anga za juu, watu watengeneze vyombo waruke waende anga za juu, wakaangalia jinsi alivyoanzisha kuumba. Kuna teleskopu inaitwa James Webb Telescope, imetengenezwa na mataifa karibu 20. Wameirusha, wameipeleka anga za juu kwenda katika maeneo ambayo mwanadamu hajaweza kupita, tukiwaondoa manabii na mitume, ikachunguze huko. Ilipokwenda ile James Webb imeshaanza kutuma picha, zinapokelewa pale NASA, kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani. Picha zapokelewa, picha zimeonyesha jinsi kiyama kitakavyotokea, ameonyesha na ameonyesha jinsi atakavyoumba tena ardhi nyingine na mbingu nyingine. Picha zimekuja. 71% wamekiona kitu wamekiita dark energy. 28% wameonyeshwa kitu wamekiita dark matter, maadagiza. 4.6% wameonyeshwa atom. Haya ndiyo matofali yatakayotumika kwa ajili ya kujenga ulimwengu mpya. Wamekwisha onyeshwa kwamba kile kiama kitatokeaje, kwamba kile kiama kitatokea baada ya ile dark energy ambayo kazi yake ni kulitanua anga lote. Hii dark matter itakwenda kuipiga ile dark energy. Ikiipiga, wakati huo waliokuwa ndani ya dunia kama watakuwa hai, wataziona mbingu zinakunjwa kama karatasi za kitabu. Yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutubi, hapa ndio itakapofanyika hiyo. Na wakati huo huo atabadilisha ardhi, ataleta ardhi nyingine na mbingu ataleta nyingine. Yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawatu, siku tutakapozibadilisha mbingu hizi na kuleta mbingu zingine, na tutakapoibadilisha ardhi hii na kuleta ardhi nyingine. Tayari amekwisha waonyesha na picha zimeshaanza kuletwa, zinapokelewa pale katika kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani NASA pamoja na ESA kile cha Ulaya, jinsi jambo hili litakapofanyika. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, tutawaonyesha tu hawa ukweli wa maneno yetu tokea masafa ya mbali, na katika nafsi zao sehemu hizo mbili zitapitwa katika kuonyesha ukweli wa Qur'ani, ukweli wa unabii wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa dini ya Kiislamu, mpaka iwabainikie ya kwamba yote yaliyosemwa na Qur'ani, yaliyosemwa na Uislamu, yaliyosemwa na Mtume kwamba ni haki. Sasa aya hizi zote zinawataka watu wafanye tafiti ya vitu mbalimbali alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wavichunguze na wavitumie kwa manufaa yao. Qur'ani inakuwa ndiyo kitabu cha mwisho, hakiji tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki isipokuwa kitasimama kiyama. Kinatakiwa kitabu hiki kiwaongoze wanadamu mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tusiwe wakamilifu tu wa kiroho na kimaadili, bali pia kwa kuzivumbua hazina mbalimbali zilizomo mbinguni na ardhini na kuzitumia kwa manufaa yetu.
Kuhusu sayansi ya hali ya hewa, meteorology, aya hizi ndo zimesheheni tele kwenye Qur'ani. Katika sura ya 7 Al-A'raf aya 54 anasema wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu libaladin mayyitin faanzalna bihi almaa faakhrajna bihi min kulli thamarati kadhalika nukhriju almauta la'allakum tadhakkaruna. Sadaqa Allahu alazim. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anayeupeleka upepo kuwa ndiyo bishara ya kuja kwa rehema yake mvua, na ndicho kitu cha kwanza wanachokifanya watu wa utabiri wa hali ya hewa. Wanapima kwanza kasi ya upepo, upepo ule uko kasi gani, waelekea wapi. Cha pili wanachopima, wanapima mawingu, uzito wake yale mawingu, na yanasukumwa kupelekwa wapi. Angalia Qur'ani, upepo huu unaotajwa hapa katika somo la geography kule shuleni ndio unaitwa prevailing winds. Wa huwa alladhi yursilu riyaha, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anayeupeleka upepo. Cha kwanza lazima uje upepo, na ndio wanaopima ule upepo huu unaelekea wapi na una kasi gani na unasukuma mawingu kwa kiasi gani, na yale mawingu yanapelekwa mahali gani. Sasa hapa ndipo watakapokuja kuambia na yana uzito gani. Sasa hapa katika makisio ya kitaalamu, kutokana na picha za satellite, ndio wanakuambia kwamba twategemea kesho mvua itanyesha maeneo fulani. Wameona kwa kupitia picha za satellite mawingu yako mahali gani, yamesukumwa, yamepelekwa hapo. Qurani pia ikasema katika sura ya 24 Surati An-Nuri aya 43, alam tara anna Allaha yusji sahaban, je, huoni wewe jinsi Mwenyezi Mungu anavyoyasukuma mawingu? Thumma yuallifu bainahu, kisha yale mawingu yanaunganishwa yanakuwa wingu moja. Na ndicho wanachokifanya wale watu wa utabiri wa hali ya hewa. Alafu lile wingu linakuwa kama mlima, alafu utaona mara mvua inatoka ndani ya lile wingu inamwagika. Aya hizi zote zinaelezea fani ya kiilmu ya meteorology, wingu linalohusika na utengenezaji wa mvua. Qur'ani imelitaja kwa jina la muhsirati. Watu wa meteorology wanaliita CB, cumulonimbus, ndilo wingu linalohusika na habari ya mvua. Qur'ani pia imeliita kwa jina la muzni, maana yake ni mawingu yenye kuleta mvua. Nilipokuwa katika redio moja hapa jijini la Dar es Salaam, nazungumza utengenezwaji wa mvua ndani ya Qur'ani, jinsi Qur'ani ilivyoeleza. Kuna mtu mmoja rubani wa ndege akanipigia simu akaniambia, uniombee dua, Mwenyezi Mungu akijalia salama siku nikipata safari ya kwenda Kilimanjaro kwenda kuwachukua watalii niwalete Dar es Salaam, basi nitasafiri na wewe. Ikatokea akanipigia simu tulipokuwa juu angani, akaniambia, siku ile nimekusikia kwenye redio unapoielezea mvua, sasa nataka nikuonyeshe kivitendo hapa, muhsirati ndio hii hapa. Kwa hiyo yale maji yanaletwa hapa, inapofanyika ile evaporation, maji yakapazwa kutoka chini ardhini yanaletwa hapa, alafu upepo unayaunganisha haya mawingu, alafu linasukumwa lile wingu linapelekwa mahali anapopataka Mola, mvua ndio inanyesha. Tuko juu futi 25,000 mpaka 30,000, hapo ndipo mahali inapotoka mvua. Huyu alitoa sadaka yake hii. Watukufu wa Islamu, hivi ndivyo inavyokuwa.
Kwa hiyo Qur'ani imeeleza kwa ufasaha uliokuwa mkubwa kabisa katika sura ya pili Al-Baqara aya 164, Qur'ani ikasema watasrifi riyahi wasahabi almusakhkhar baina samai wal ardi la ayatin liqaumin yaqiluna, na katika mabadiliko ya zile pepo na mawingu yanayoendeshwa yakapitishwa baina ya mbingu na ardhi, ndani yake kuna mazingatio yaliyokuwa makubwa kwa watu wenye kuzitumia vyema akili zao. Watu wanatakiwa wasitumie vyema akili zao katika mambo haya yanayoelezwa na Qur'ani, wafanye tafiti. Kuna mambo walikosea katika kuelezea kuhusu ile mvua. Ilipokuja Qur'ani ikasahihisha. Qur'ani pia ikaelezea habari ya radi. Qur'ani pia ikaelezea kwamba ile radi nayo pia ina manufaa. Wa huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tamaa wa yunshi'u sahaba thiqal, katika surati Ra'd aya 12, na yeye ndiye anayekuonyesheni ule umweku, ule umeme, khaufan, unakutieni hofu ile ngurumo, wa tamaa, na ndani yake kuna manufaa. Manufaa gani yaliyokuwepo ndani ya radi? Wa tamaa, mimea yote inayotupatia kitu kinachoitwa protini, kwa Kiswahili wanaita utomwili, ambacho ni muhimu katika miili yetu. Na protini zinapatikana katika mimea, katika vyakula vya mbegu mbegu ndio mnamopatikana protini. Ile mimea inayotengeneza hicho kitu kinachoitwa protini haiwezi ikatengeneza hiyo protini mpaka iwepo radi. Radi ina nini? Radi inateremsha gesi ya nitrogen ambayo inakuwa inachanganyika na maji ya mvua, alafu ile mvua inapokuja ardhini ikiwa na ile gesi ya nitrogen, ile mimea inayotupatia sisi protini ndio inafyonza na kututengenezea hiyo protini. Kwa hiyo ile nitrogen inashushwa kwa njia ya radi, ndiyo hapa watamaa. Alafu Qur'ani ikasema wayunshi usahaba thiqali, angalia, anayasukuma yale mawingu yaliyokuwa mazito. Katika kusukuma yale mawingu yaliyokuwa mazito, ndani yake kuna hewa iliyokuwa ya baridi na ndani yake kuna hewa iliyokuwa ya joto. Kwa hiyo hapa kuna kuwa na negative na positive, yanapokuja kugongana na ile nitrogen inakuwa ipo angani, inachanganyika pamoja, ndio inapatikana radi. Na sasa hivi pia ule umweku ule wameweza kutengeneza chombo, ukimweka wanaudaka, wanauchukua ule umeme, unatumika kwa kazi nyingine. Sasa hivi sisi tunakalia kugombana tu, ni volti 170,000, ni umeme mkubwa sana. Na ndio maana katika majengo, katika majumba wametenganisha kwa kuweka waya wa ethi, kwamba umeme huu wa majumbani, wa viwandani na katika vyombo vya usafiri usiingiliane na ule, ili kuleta chaji iliyokuwa kubwa ni hatari. Hii Qur'ani. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, hizi ni baadhi tu ya aya zinazozungumzia habari ya meteorology. Zipo aya chungu mzima zimesheheni ndani ya Qur'ani. Yote hii ni kukuonyesha ya kwamba utabiri wa hali ya hewa ni makisio tu ya kitaalamu, na ndiyo maana Uislamu umewafungulia watu milango wajifunze habari zinazohusiana na habari za hali ya hewa, wajifunze watu habari zinazohusiana na mambo ya mvua. Jambo la pili, la tatu, yaliyomo matumboni mwa viumbe wa kike. Ni kweli leo kutokana na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, anaweza daktari kwa kutumia ultrasound akampima mwanamke ujauzito wake mchanga kabisa, akakwambia mtoto aliyokuwepo tumboni ni mwanamume au mwanamke, mapacha au sio mapacha.
Au mwanamke huyu atazaa au hazai. Je, hii nayo mwanadamu hajaweza kuingia katika wigo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kujua siri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya yale yaliyomo matumboni mwa viumbe wa kike. Aya imesema waya'lamu ma fil arhami. Qur'ani imesema waya'lamu ma fil arhami, waya'lamu ma fil arhami, Mwenyezi Mungu anayajua yale yote yaliyomo ndani ya matumbo ya viumbe wa kike. Ndiyo Qur'ani ilivyosema. Qur'ani haikusema kwamba Mwenyezi Mungu anajua aina ya mtoto aliyopo tumboni mwa wanawake. Hii ni tafsiri iliyokuwa finyu. Kujua yaliyomo matumboni mwa viumbe wa kike, kujua aina ya mtoto aliyopo tumboni mwa viumbe wa kike, hii inakuwa ni jambo lililokuwa finyu, ni dogo. Lakini wayalamu ma fil arhami, Mwenyezi Mungu anayajua yale yote yaliyomo matumboni mwa viumbe wa kike. Ni pamoja na kwamba aje daktari na PhD yake mkononi, aje hapa tuambie ya kwamba mimba hii ya mama huyu aliyobeba mtoto huyu ataishi miaka mingapi katika dunia. Aje aseme hapa daktari. Wayalamu ma fil arhami, Mwenyezi Mungu anayajua yale yote yaliyomo matumboni mwa viumbe wa kike. Alafu pia daktari hawezi akajua hivyo anavyojua mpaka kwanza kitu kifanyike, mpaka ule ujauzito kwanza utunge, umekwisha fanyika ndio yeye anajua hapa. Lakini huyu daktari aje tuyachukue mayai yote ya mwanamke kutoka kwenye mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar, tuyaweke mezani hapa, alafu tuchukue mbegu zote za mwanamume chromosome tuziweke mezani hapa, alafu daktari aje atuambie yai hili la kike mwaliona? Ndiyo. Na mbegu hii hapa ya mwanamke ya mwanamume mnaiona? Ndiyo. Tukizichanganya hizi atatokea mtoto mwanamume au mwanamke, watakuwa mapacha au sio mapacha? Aje aseme hapa daktari, mpaka kile kitu kifanyike kiwe, ndio wanajua. Na wanachokifanya wao pale ni kumchungulia jinsia yake yule mtoto kupitia ultrasound. Wanamchungulia ile jinsia yake, wakiiona ya kike ndio wanakuambia mwanamke huyu, wakiiona ya kiume ndio wanakuambia ni mwanamume huyu, wakiwaona mapacha ndio wanakuambia kwamba mapacha hawa. Na wakati mwingine katika mzunguko anavyozungushwa yule mtoto ndani ya tumbo la mama yake, wakati mwingine anaficha ile jinsia yake, haonyeshi, anabana mapaja yake. Hapa utawasikia madaktari wanasema hatujui kama ni mwanamume au mwanamke. Kwa nini hawajui? Amewaficha ile jinsia yake, hakuionyesha, ameibana na mapaja yake mpaka kile kitu kifanyike, ndio wao wanajua. Atuambie ya kwamba mtoto huyu wa kiume aliyezaliwa leo ataishi miaka mingapi? Ukifika wakati wa kuoa atamuoa nani? Kutoka familia gani? Watazaa watoto wangapi? Mtoto huyu wa kike na yeye pia tuambie, huyu ataishi miaka mingapi? Ataolewa na nani? Kutoka familia gani? Watazaa watoto wangapi? Na watakuwaje hao watoto na hawa wenyewe katika maisha yao? Je, hawa wakiwa katika dunia maisha yao yote aeleze, watakuwa ni wasomi au sio wasomi? Watafanya kazi makampuni gani? Au watakuwa wafanyabiashara? Aje yule daktari na PhD yake ajeeleze, atuambie wataishi miaka mingapi, watakunywa maji kiasi gani, watavuta oxygen kiasi gani, watakula chakula kiasi gani. Wayalamu ma fil arhami.
Mwenyezi Mungu anayajua yale yote yaliyomo matumboni mwa viumbe wa kike. Inapita hapo katika jinsia ya kwamba ni mwanamume au mwanamke. Aje kutuambia watakuwa ni watu wa peponi au wa motoni, aje aseme yule daktari na PhD yake. Uingereza kuna mwanamke mmoja alikwenda hospitali. Alipofika hospitali wakampima pima lile tumbo lake wakamwambia kwamba hutoweza kuzaa. Akarudi nyumbani akaendelea na maisha yake. Akaja akajihisi kama ni mjamzito. Akaenda tena pale pale hospitali, wakampima pima lile tumbo lake, wakamwambia ni kweli ni mjamzito. Akawauliza, kwa nini mliniambia kwamba sitozaa? Wakamwambia kwamba tulikosea, hii sio nchi kama ilivyokuwa Tanzania, ni nchi iliyoendelea. Wanamwambia kwamba tulikosea. Akarudi nyumbani kwake akaendelea na maisha yake. Akajihisi anataka kujifungua. Alipokwenda hospitali wakamwambia kwamba hutoweza kuzaa kwa njia ya kawaida mpaka tukufanyie upasuaji. Alipokuwa theater anafanyiwa upasuaji, madaktari bingwa wako pale, walishangaa, walimuona mtoto ameruka tu hivi tu chwa, ametoka. Hawajafika bado katika uterus, katika fuko la uzazi, hawajafika bado katika membrini, katika ile chupa anamokaa mule mtoto, hawajafika. Sasa mtoto huyu alikaa wapi? Wanashangaa, ametoka. Na hapo alipokaa alikaaje? Alikuwa anakulaje? Oksijeni alikuwa anapataje? Chakula alikuwa anapataje? Ile carbon dioxide alikuwa anaitoaje? Madaktari wakashindwa. Gazeti la Uingereza linaloitwa The Metro limeandika habari hii. Mimba hii Qur'ani imeitaja kwamba ipo katika sura ya 13, surati Radi aya ya 8. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidhu al-arhamu wa ma tazdadu wa kullu shay'in 'indahu bimiqdari. Mwenyezi Mungu anayajua yale yote yanayobebwa na matumbo ya wanawake, anajua, na anayajua yale yote yanayofichwa, zile mimba zinazofichwa na matumbo ya wanawake. Hii ni mimba iliyofichwa na tumbo la mwanamke. Ikishatunga ile mimba, inatakiwa pale iondolewe ile mimba, iondoke katika fallopian tube, katika mji wa mimba, itoke pale, tayari imekwisha ota mizizi, inaitwa chorionic villi. Linatakiwa yai lipelekwe katika uterus, katika fuko la uzazi likapandikizwe. Sasa inakuwa hii mimba hii haikutoka hapa, ilibakia hapa hapa, na madaktari wakiigundua wanaitoa mimba hii, wanaita ni mimba iliyotunga nje ya fuko la uzazi, lazima waiondoe. Ectopic pregnancy, ectopic pregnancy wanaita hii. Sasa Qur'ani inasema mimba hii ipo na mtoto anapatikana, ndio hii hapa. Nilipokuwa Kenya katika muhadhara niliyofanya pale, bahati mzuri nilikuwa naye Sheikh Suleiman katika mji wa Bulbul, nilifuatana naye imamu, naye alikuja Nairobi. Nilipokuwa nazungumzia habari hii, daktari mmoja alinifuata baadaye akanambia, mke wangu naye alijifungua mimba kama hii. Wama taghidhu al-arham wama taghidhu al-arham, Na mimba iliyofichwa na tumbo la mwanamke ndio hii hapa. Qur'ani imeitaja, wao walikuwa hawaijui, ndio sasa hivi wanaijua. Wama tazdadu, na yale yanayozidishwa na matumbo ya wanawake. Mwanamke kama sio mjamzito, ile uterus, lile fuko la uzazi linakuwa na uzito wa gramu 50. Anapobeba ujauzito linakuwa na gramu 1000. Anapokuja kujifungua, ikifika wiki ya 5 mpaka ya 6 linapungua tena kutoka gramu 1000 linarudi tena kwenye gramu 50. Wama tazdadu, na yanayozidishwa na kupunguzwa na matumbo ya kike Mwenyezi Mungu anayajua. Mwanamke ndani ya tumbo lake kuna pande la nyama linaitwa endometrium. Kazi yake ni kuendesha hedhi ya mwanamke. Anapokuwa yeye hayupo kwenye hedhi, linakuwa na ujazo wa milimita 0.5. Anapoingia kwenye hedhi linakuwa na ukubwa wa milimita 7. Anapokuja kutoharika linapungua kutoka milimita 7 linarudi tena milimita 0.5. Wama tazdadu, na Mwenyezi Mungu anayajua yanayozidishwa na kupunguzwa na matumbo ya wanawake. Wa kullu shay'in indahu bimiqdari, na kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua mahesabu yake na vipimo vyake. Kwa hiyo hapa Qur'ani haikukusudia aina ya mtoto. Qur'ani imekusudia yale yote ya yule mtoto aliyokuwa nayo na atakayokuwa nayo mpaka kuzaliwa kwake na kuishi kwake na kuondoshwa kwake katika mgongo wa ardhi na kupelekwa katika maisha ya barzakhi, na baada ya maisha ya barzakhi kwamba atakuwa ni mtu wa peponi au wa motoni. Haya ndiyo Qur'ani iliyoyakusudia kwamba ndiyo anayoyajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne, nafsi yoyote haijui ya kwamba kesho itachuma nini. Kwanza, huwezi ukawa na uhakika wa jambo hili mpaka uwe na uhakika kwamba kesho utafika. Nani hapa anyoshe kidole aniambie kwamba kesho Mungu akipenda atafika? Ana uhakika kwamba atafika? Hakuna. Na kuchuma kuliko kusudiwa hapa sio mshahara. Ni amali gani wewe za kheri utakazozitenda na ni amali gani wewe za shari utakazozitenda, ndicho kilichokusudiwa hapa. Na hata kama ukisema kwamba mimi najua nitakachochuma kesho mshahara wangu ni shilingi milioni 1, nitapata kesho milioni 1. Mara ngapi ngapi hatujawahi kusikia gari iliyokwenda kubeba fedha za mshahara za kiwanda fulani, majambazi wamepora fedha zote, alafu mkatangaziwa kwamba leo hakutokuwa na mshahara mpaka mtakapotangaziwa tena. Kwa hiyo haijui nafsi yoyote ya kwamba kesho itachuma nini. Kuchuma kuliko kusudiwa hapa ni amali zipi za kheri au za shari utakazozifanya wewe, na hilo huwezi ukalijua mpaka uwe na uhakika ya kwamba kesho mimi nitafika. Moyo wako umekuwa ukidunda toka ulipozaliwa mpaka leo. Je, una uhakika gani ya kwamba leo hautasimama huo moyo? Jambo la tano, nafsi yoyote haijui itafia katika ardhi gani na itazikwa katika ardhi gani. Hili hakuna pia anayelijua mwanadamu. Nchini Lebanoni kulikuwa na mtu alikuwa fakiri sana, alikuwa masikini sana. Mwenyezi Mungu akamneemesha akawa milionea, bilionea, akawa na jumba kubwa kabisa, kasri la kifahari, akanunua na ndege ya kifahari. Bwana huyu alitengeneza kaburi, matofali yake yalikuwa ni ya dhahabu pembezoni mwa ile kasri yake, kwamba mimi nikifa nije kuzikwa katika kaburi langu hili. Siku ya kusherehekea kuzaliwa kwake, akiwa yeye na mkewe na watoto wake na marafiki zake katika ndege yake ya kifahari, wako juu angani, ndege ikapata hitilafu ikaanguka. Maiti zote zilipatikana isipokuwa ya kwake yeye tu, mpaka leo haijapatikana. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na nafsi yoyote haijui ya kwamba kesho itafia wapi Na itazikwa katika ardhi gani. Hata wakati mwingine inatokezea akafa daktari bingwa akamwacha mgonjwa wake, mgonjwa akapona akatoka hospitali akawa mzima. Watukufu wa Islam, kwa mambo haya matano kadiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo nikadiria kuyaeleza kwa leo, darasa letu linasimamia hapa, na litakuwa kwanza hili ni darasa la mwisho kwa leo, kwa sababu Mungu akipenda pengine tarehe 1 au 2 nitakuwa ni mwenye kusafiri, nitaanza ziara ya kutembelea mkoa wa Lindi, Mtwara, Ruvuma, Njombe, Iringa, Mbeya na mkoa wa Rukwa tatembelea, na humo kuna vituo vya redio. Nikipita huwa nafanya darasa hizi kwa njia za redio, ujumbe unakwenda mbali. Yule mwanafunzi aliyeuliza hoja hii aliyoitoa alislimu siku ile ile pale pale chuo kikuu, alislimu pale pale, na sasa hivi amekuwa ni msomi mzuri sana, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kiasi hiki tunasimamia hapa. Nambari yangu ya simu kwa wale ambao waliokuwepo hapa na waliokuwa mbali na sisi, manake tunaonekana hapa dunia mzima, ni 0715 50 88 71, 0715 50 88 71. Hii ni ya Tigo, na Halotel ni 0620 74 88 71, 0620 74 88 71. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu watazamaji wetu kupitia Masjid Songea TV, mpaka hapa mwisho wa kipindi chetu hiki cha Elimika na Malenga, ndio mwanzo wa vipindi vingine. Na ama baada ya kutoka katika muhadhara wetu huu, kwa wenzetu ambao mnaotufuatilia kupitia katika nchi mbalimbali, tulisema kuwa tunakaribisha maswali yenu, maoni na ushauri na kadhalika kupitia njia ya WhatsApp kwenye namba hiyo ambayo inayopita katika simu yako. Lakini pia kwa sisi ambao tuko hapa, basi moja kwa moja tulisema kwamba tunaweza tukaandaa maswali yetu na shekhe yupo. Kwa hiyo nafikiri moja kwa moja bila ya kupoteza muda tuanze kwa wale ambao tuliokuwa hadhiri hapa. Kiasi dakika hizi zilizobaki chache 7 au 8, basi moja kwa moja tuweze kuzitumia hapa pamoja na wenzetu ambao wapo nje. Kwa hiyo kama ukiwa na swali lolote, we mhudhuriaji hapa, basi njoo hapa mbele ili uweze kuuliza swali lako ambalo liko ndani ya mada. Unakaribishwa hapa. Ikiwa kuna sehemu ambayo hujafahamu, basi shekhe yupo. Na pia shekhe kwa hii leo itakuwa ndiyo katika kipindi chake cha mwisho katika mfululizo wa mada ambazo aliziendesha kupitia hapa Masjid Songea na katika chaneli yetu ya Masjid Songea TV. Baada ya hapo atakuwa yupo katika misafara hiyo ambayo aliyoisema. Kwa hiyo moja kwa moja ni fursa nzuri. Baada ya hapo tena tusije tukaulizana kwamba shekhe yuko wapi, au pengine ukampigia simu wakati wakiwa huko. Hapa hapa inakuwa iko vizuri zaidi. Karibuni sana. Lakini pia tukisubiria hivyo, labda tuingie katika upande wa wenzetu ambao wako nje ya hapa. Mmoja jina lake amejitambulisha Mr. Hassan Yusuf kutoka Bujumbura. Anasema, shekhe, Tunashukuru sana na tuko pamoja nawe, na pia vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie afya njema katika kulingania umma. Kiukweli tuko pamoja nawe na tumekuelewa. Huyu ni ndugu yetu huyo kutoka Bujumbura. Lakini pia mwingine naye ni dada yetu Khadija Sefa. Khadija Sefa Montale. Khadija Sefa Montale kutokea Kampala, Uganda. Naye pia vile vile anasema, Shekhe, asante sana kwa darsa muhimu na naomba usiishie hapo. Shekhe, nafikiri salamu itakuwa tayari zimekufika.
Alhamdulillah.
Waislamu, kwa sisi ambao tuko hapa hadhir, tumeelewa mada, hakuna maswali eh? Karibu ustadh. Anza na jina eh?
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hussein Mreshaidi. Swali langu linakuja hapa aliposema mtu pale anapokuja kufa, je, kuna wale ambao kabla hajakufa anatoa usia, kabla nimekufa hivi nizikwe sehemu fulani, lakini unakuta wengine analazimisha azikiwe hapa hapa, lakini wanapoenda kuchimba kaburi, wakichimba ile kaburi wanakuta vitu tofauti tofauti hadi upeleke kule alipotaka yeye.
Naam.
Je, kuna mafungamano gani katika swala hili?
Sheikh Sawi, umeelewa?
Nimelielewa, lakini nilikuwa naomba swali hili tusilijibu, tuliache.
Ni sahihi. Ili swali liko nje ya mada. Ili swali bwana Hussein utamuuliza imamu hapo baadaye. Sawa, utamuuliza imamu kwa sababu liko nje ya mada. Mada yetu ilikuwa mambo matano anayeyajua ni Mwenyezi Mungu. Na shekhe amejitahidi mambo matano yale ameyataja kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini pia kwa sababu tunafahamu kwamba shekhe yeye ni mtu wa Qur'ani, lakini amebezi zaidi pia vile vile kwenye masala ya kisayansi. Sasa hebu lete mwelekeo kama huo. Sawa eh? Njoo kwenye mwelekeo kama huo, masala hivyo ya mvua, pengine ujauzito na vile jinsi alivyofafanua. Na alhamdulillah ametufafanulia vizuri sana, muda mchache tu, lakini ametufafanulia vizuri sana. Kwa hiyo inshallah lete swali ambalo liko ndani ya mada. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ama kwa majina naitwa Mikidadi bin Abdallah Joseph. Mimi na shekhe babu yetu ni mmoja.
Naam.
Swali langu, shekhe alituambia kwamba aliyanukuu yale mambo matano ambayo yako katika Suratul Luqman kule. Sasa mimi niko katika masuala hili la kuumbwa kwa mtoto. Miaka minne iliyopita mke wangu alikuwa mjamzito, alipokwenda hospitalini kujifungua akaambiwa mle mtoto amekufa tumboni. Mtoto amekufa tumboni. Baada ya kurudi asubuhi, mtoto amezaliwa mzima. Shekhe hapa na hawa wanasema kwamba wao wanatambua kilichoko katika tumbo, akisearch tu akwambia hichi ni mwanamke ama ni mwanaume. Hapa je, kwa nini hawakulitambua hilo kwamba mtoto amekufa lakini baada ya hapo akazaliwa? Je, hawakulitambua hilo kwa sababu gani?
Alizaliwa alikuwa hai sasa. Alizaliwa alikuwa hai.
Alizaliwa akiwa hai.
Haya, swali hili Sheikh itakuwa ni lako, limekaa vizuri, limekaa vizuri eh?
Limekaa vizuri.
Haya basi, naona tulijibu hili, inshallah tukisha tuelekee na mengine.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunarudi kule kule kwa yule mwanamke wa Uingereza kwamba alipokwenda hospitali akaambiwa kwamba hauwezi kubeba ujauzito. Akaondoka akajihisi ya kwamba amebeba ujauzito. Alipokwenda akawauliza, akawaambia, wakamwambia kwamba tulikosea. Akaondoka akaendelea na maisha yake, akajihisi kwamba anataka kujifungua. Aliporudi tena pale wakamwambia hautojifungua kwa njia ya kawaida mpaka tukufanyie upasuaji. Akafanyiwa upasuaji, na yule mtoto alipotoka wale wakashangaa kwamba mtoto huyu alikaa wapi? Mbona katika fuko la uzazi uterasi hatujafika kule kupasua, wala katika ile membrane ile chupa hatujafika, na ametoka. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaonyesha. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ambaye ndiye ilmu yake isiyokuwa na shaka ndani yake, kama ilivyokuwa kule kwenye mvua. Wakasema kesho mvua itanyesha, lakini kukawa na jua kali, au kesho kutakuwa na jua kali, hakuna mvua, kukawa na mvua kubwa. Kwa hiyo yale yanakuwa ni makisio ya kitaalamu, yanakuwa ni makisio ya kitaalamu, ni tofauti na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokizunguka kila kitu, ambayo ndani yake haina shaka yoyote. Kwa hiyo wakati mwingine wanakuambia tunahisi ya kwamba mtoto huyu amekufa tumboni, na ndio kama hivyo akazaliwa yuko hai. Ni makisio ya kitaalamu tu ya kibinadamu, lakini ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiyo isiyokuwa na shaka ndani yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, swali lingine kama lipo, na imani kwamba maswali itakuwa yamekwisha, na moja kwa moja shekhe, na takriban watu sita, lakini wote ni dua, wote ni dua.
Alhamdulillah,
Mmoja Muhammad Ali Yusuf kutoka Bukoba anakuombea Mungu, lakini pia vile vile pamoja na pongezi.
alhamdulillah,
Lakini pia vile vile yupo Hussein Ali Afif kutoka Tanga, pia naye hajatofautiana na huyo aliyepita.
alhamdulillah,
Lakini pia akiwepo Abdallah Abdul Wahabi Osman from Bukoba, naye pia vile vile shukurani.
alhamdulillah,
Lakini pia yupo na ndugu yetu Zain Al-Abidin kutoka Mombasa, pia naye anakuombea Mungu na shukurani.
alhamdulillah.
Kwa hiyo katika hali kama hiyo ama baada ya hili basi moja kwa moja niseme kuwa kwa leo inshallah tumeishia hapo, na mwisho wa kipindi hiki basi ndio mwanzo wa vipindi vingine. Tunakutakieni utazamaji mwema wa Masjid Songea TV, elimu kiganjani pako. Lakini bila ya kusahau na kutoa shukurani za dhati sana kwa nyuma ya kamera pale ndugu yangu Mr. Abubakar pamoja na director ambaye ni mchanganya picha Mr. Raha Salum Matola. Mpaka hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Jazakumullahu khair.